Soma na wao ni watumishi wa umma. Kama ni watumishi wa umma wamesoma, wanaona jina halimo la kwangu, kwa nini wakasubutu kubomoa na jina halimo?
Serikali kama serikali ituangalie kwa macho mawili, kwa sababu sisi wengine hatuna msaada wowote.
Na wanavyosema eti washai kuja hapa ni uongo, hawajai kuja. Mimi toka mwaka 2022 bado niko hapa. Ina maana kwani yeye mwenyewe ambaye amechukuliwa eneo lake alikuwa hana taarifa?
Mimi alioniuzia kashakufa MZEE Pandu. Unaona, yani ni mambo ambayo ya kinyume nyume sana, kinyume nyume tena sana. Tunazalilishwa tena tunazalilishwa sie wanawake. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa hili.
Nilimfuata Asha Suwe, nilikwenda kwa sababu kule nikienda kikawaida ananifukuza kwa mapanga kina Selemani. Kwa hiyo kwa uendaji wangu kibidi ni mdogo.
Vilio na taharuki vimeibuka kwa wananchi waliovunjiwa maeneo yao katika shehia Nyamanzi Minazi Mikinda mara baada ya kuwa inayoonyesha nyaraka mahakama kutoa amri ya kuondolewa kwa majengo hayo pamoja na foundation zilizokuwa zinaanza kujengwa. Mshindo TV imefunga safari na kujionea hali halisi pamoja na kuzungumza na wananchi hao ambao wameathirika na uvunjwaji huo.